Wakazi kutoka kaunti mbalimbali walijitokeza kwa wingi na kuandamana siku moja tu baada ya Rais William Ruto kutangaza kufuta mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Wakazi kutoka kaunti za Mombasa, Kisumu, Kisii miongoni mwa kaunti zingine waliandamana wakipinga. Maandamano hayo yaliibuka wiki moja iliyopita kupinga mswada wa fedha na kushangaza serikali kwa kuenea kote nchini. Katika kaunti ya Mombasa, wakazi walijitokeza mitaani huku wakiwaomboleza waandamanaji waliopoteza maisha yao kwa kuwasha mishumaa na kumtaka Rais William Ruto kufidia familia za waandamanaji waliopoteza maisha yao siku ya Jumanne.
Kwa hivyo sisi leo tunaomboleza sana, ndio naona wenzangu wako na mishumaa hapa. Tunataka tuwashe ya kwamba tuweze tukasimama pamoja na wale Wakenya wote ambao waliweza kupoteza watu wao. Kwa hivyo and I want to tell the president, you see when you are coming to the table, ukikuja kwenye pale kwenye meza, please njoo na clean hands.
Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Kisii ambapo waandamanaji walijitokeza kulalamika kuhusu vijana waliopoteza maisha yao katika hafla ya kuupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024.
Unaona kama hii serikali imemshinda William Ruto. Angekubali tu aiachilie serikali iende, kwa sababu angalia vijana wadogo wanauliwa kwa sababu anatetea haki yao. Mbona mnaua vijana wadogo wanatetea haki yao? Sasa serikali kama imekushinda Bwana Ruto, shukisha, shuka chini, kila mtu apate haki yake, ndio tupatie hata president mwingine ambaye anaweza kuongoza nchi vizuri.
Nao wakazi wa Kisumu walijitokeza kwa wingi barabarani na kuandamana hadi ikulu ndogo ya kaunti hiyo. Hata hivyo, maafisa wa usalama walikuwa tayari kuwadhibiti iwapo wangejaribu kuzua rabsha. Kaunti zingine zilizoandamana ni pamoja na Migori ambapo wananchi walijitokeza kwa kiasi cha haja kuendeleza maandamano kuhusu hali ya uchumi nchini. Katika kaunti ya Nairobi, vijana wanalalamika kuhusu kutekwa nyara kwa baadhi yao. Caroline Mwema, Undugu TV.